Nadhani kikubwa ambacho tunakifanya, tume kwanza inaongozwa na sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa tume, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume hiyo ya Taifa ya Uchaguzi, kikubwa kwangu na ndio jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba zile sheria, kanuni, taratibu na miongozo yote inafuatwa kwa uhalisia wake. Ndio kitu tu ambacho kipo na ndio ambacho hata sasa hivi kabla sijafika kipo. Kwa hiyo hakuna jambo jipya sana zaidi tu ya kuhakikisha kwamba tume inaendeshwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Lakini cha pili, niseme tu kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa makundi yote bila kuwa na tabaka la aina yoyote ile, kama ambavyo hata sasa hivi inafanyika.
Kumekuwa na malalamiko mara kwa mara kwa hawa vyama vya upinzani wakisema kuwa mkurugenzi amekuwa hatendi haki kwa dhidi ya vyama vyao, masuala kama ya uonevu, kucheleweshwa kwa mawakala, kucheleweshwa kwa baadhi ya nyaraka katika vituo vya kupigia kura, vituo kuchelewa kufungua kwa wakati. Hilo unazungumziaje?
Uchaguzi ni mchakato. Naongelea kwa ujumla ni kwamba kama nilivyosema, nitahakikisha kwamba kwa bidii zangu zote kushirikiana na management iliyoko pale, lakini pia na wajumbe wa tume pamoja na mwenyekiti na makamu wake, kwamba kila kitu kinafanyika kwa wakati na kwa haraka na kufuata sheria, kanuni na taratibu. Lakini kubwa zaidi ambao tunaanza leo, tumejikita sana katika kutoa elimu kwa vyama vya siasa na wananchi. Wakishafahamu wajibu wao vizuri, kila jambo litakaa vizuri. Kwa mfano, suala la mawakala ambalo ndio linaleta mara nyingi mtafaruku, nadhani nimeshaelezea kwenye mada yangu iliyopita hapo ndani kwamba muhimu kwanza muda, kwamba chochote uteuzi, uapishwaji na uletaji wa mawakala lazima ufanyike siku 7 kabla ya uchaguzi. Lakini pia ni kwamba huo kila wajibu wa kila mtu tumeutaja pale, wajibu wa msimamizi wa uchaguzi, wajibu wa vyama vya siasa na wajibu wa wakala mwenyewe. Hivyo vyote vikizingatiwa, ni imani yangu kabisa kwamba hakutakuwa na changamoto. Na kama kutakuwa na changamoto hapo, basi kuna mtu atakuwa na tatizo binafsi, lakini si mfumo rasmi wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mambo hayo yatafanikiwa na sina wasiwasi wala sina hata chembe ya shaka kwamba kila kitu kitaenda vizuri, kwa sababu sheria ipo na utekelezaji wa sheria, watekelezaji wa sheria wapo ambao ndio sisi pale kwenye tume, na mimi ndio mtendaji mkuu wa ile tume. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba kama vile ambavyo nilikuwa nikisimamia uchaguzi katika jiji la Arusha, na nyinyi mlisikia katika jiji la Arusha tulifanya uchaguzi mdogo mara mbili, hakukuwa na malalamiko ya aina yoyote. Kwa hiyo tutachanganya huo uzoefu wa Arusha na maeneo mengine ili kuwa na hali bora zaidi kuliko iliyopita hapo kabla. Lakini pia naamini kwamba penye wengi hapakosi changamoto, na penye changamoto ndio panapotengenezwa njia nzuri zaidi ya kutokea siku za baadaye. Kwa hiyo changamoto hizi duniani sio kwenye uchaguzi tu, hata katika maisha ya kila mtu haziwezi kuisha. Muhimu, je, zinajulikana na zinatatuliwa? Na je, kuna ushirikishwaji? Kwa hiyo mimi nguvu yangu katika tume ni ushirikishwaji wa wenzangu, ndio nguvu ambayo naitegemea.
Nashukuru.